Idha kanat inda rajuli imraatani, itakapokuwa mwanamume ameoa wanawake wawili, falam ya'dil bainahuma, na asifanye usawa uadilifu baina ya wanawake hao wawili. Yani maana yake kule kaweka siku 5, huku kaweka siku 2, kwa sababu yule ni mke mkuu kamwekea siku 2, yule binti ambaye ni mdogo, kwa sababu kipya kinyemi kimewekewa karibu siku 5. Wallahi hii itakuwa ni dhulma. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapokuwa mwanamume yuko na wake wawili akashindwa kufanya usawa baina ya wake wawili hao, jaa yaumal qiyamati, atakuja mwanamume huyo siku ya Kiyama, washiquhu saqitun, na ubavu wake mmoja umeinama ama umelala kwa aina hii. Kwa hiyo siku ya Kiyama ule umma ambao uko mbele ya Allah jalla fi ula wote utatambua na kujua, ah, kumbe fulani alikuwa hana usawa kwa wake zake, ndiyo maana akitembea namna hii. Sio kwamba eti ni maringo anatembea kwa madaha. Allah jalla fi ula amemfufua katika hali ya bega moja juu bega moja chini, ili umma ufahamu huyu jamaa alikuwa hafanyi usawa kwa wake zake. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi, ni hadithi ya 1141. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 761. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu fihi dalilu, hii hadithi ndani yake kuna dalili ala taukidi wujubi al-adli baina zawjat, juu ya kutia nguvu na kulazimisha mwanamume afanye usawa baina ya wake zake wawili au watatu au wanne. Wa annahu yahrumu mailu zawji liihdahunna, na hakika imeharamishwa kwa mwanamume kuegemea na kulalia upande mmoja baina ya wake zake, mailan yakunu maahu bakhsun lihaqi lukhra, kulemea na kutegemea ambako kutakuwa kuna dhulumu haki ya mke mwingine. Kwa hiyo sio ukurupuke tu bwana, wamwambia mke wako bwana, wallahi kuoa wake wawili ni sunna, kuoa wake watatu ni sunna. Kuna uadilifu unatakiwa ufanyike baina ya hao wanawake ambao uliowaoa. Waqala Ibn Hazm rahimahullah, Ibn Hazm amesema Mwenyezi Mungu amrahamu, ajma'u ahla alilmi ay ittafaqu ahla alilmi, wamekubaliana maulama anna al-adla fi alqismati baina zawjati wajibun, ya kwamba jambo la kufanya uadilifu katika kugawa siku baina ya wale wake wengi ni jambo ambalo la lazima, si jambo la khiari. Hili ni jambo la lazima, na wengi tunafanya makosa shekhe, wengi. Haya ni makosa ambayo tunayoyafanya. Yawezekana tumesoma, lakini kibri na jeuri kimetutawala kwenye vichwa vyetu, lakini hii ndiyo sheria ambayo inayotakiwa kuwafanyia wake wale. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma ukurasa 65, hayo maneno utayapata. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, an rajulin mutazawijin bimraataini, anamzungumzia mtu ambaye ameoa wake wawili, wa ihdahuma yuhibbuha, na mmoja katika wawili wale anampenda zaidi, wayaksuha, na anampa mavazi mazuri zaidi, wayutiha, na anampa anachotaka zaidi, wayajtamiu biha akthara min sahibatiha, na anakuwa muda mrefu kwa mke yule kuliko mke huyu mwingine. Yajibu la adlu baina zawjataini, inalazimika usawa na uadilifu baina ya hao wake wawili, biitifaqi lmuslimina, kwa kukubaliana maulamaa wa Kiislamu. Fa alayhi an ya'dila fil qasmi, anatakiwa afanye uadilifu katika kugawa masiku kama hayo. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 32 ukurasa 269.